Ambaye tukimtuma alikubali kutumwa. Na hakuna shaka Wanatunduma kwamba kilichopelekea kifo cha Steve ni kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Maisha ya huyu kijana Steven, kipindi chote cha uhai wake, hata vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko kwenye mji wetu hawakuwahi kumtafuta kwa makosa yoyote ya uhalifu. Hawakuwahi. Hajawahi kuiba, hajawahi kushikwa ugoni, hajawahi kutapeli. Mpaka leo tunapozungumza kwamba Steve amekufa kwa kuuawa, ni siasa imepelekea kifo cha Steve. Ndugu zangu wanachadema mlioko hapa, ninayajua maumivu mlionayo kumpoteza Steve. Mchungaji amezungumza maneno ya kutuonya na kutuasa, namna ambavyo Biblia inaeleza. Na sisi kama Chadema, nikwambie mchungaji, tunakubali kwamba sisi maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Inawezekana kabisa Chadema hatuna mali, ni maskini. Inawezekana kabisa Chadema hatuna dola ya kutulinda. Lakini yuko Mungu wa mbinguni alindaye wanadamu. Yuko Mungu wa mbinguni anayewalinda wanadamu maskini kwa matajiri. Chadema tumefika hapa ni kwa sababu ya ulinzi wa Mungu asiyependelea. Na hata hapa tulipo tunamshukuru Mungu. Yaliyokuwa yamepangwa juu yetu yalikuwa ni mabaya. Yangewezekana msiba usingekuwa wa Steven peke yake. Walipanga kutumaliza, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 1 na mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wanaowatesa ninyi. Yawezekana hapa tunasema kuna watu wanatuchora. Yawezekana wamekuja kusikia tunasema nini. Hatutaogopa kusema, tutasema usiku na mchana. Mungu anayajua maisha yetu. Tumezaliwa Tunduma, tumekulia Tunduma, tunazeekea Tunduma, na tunapigania haki za Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Ndugu zangu wana Tunduma, ninazungumza haya kwa majonzi makubwa. Tulikuwa na zoezi la uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti wa jimbo nikiwa chini ya viongozi wilaya na mkoa na kanda, nilipewa maelekezo ya uchaguzi. Nikatoa taarifa ya uchaguzi, ndio uliopelekea vifo vya hawa vijana. Tusingeambiwa kwamba kuna uchaguzi tusingeenda. Tumeitwa tukaitika. Tungesema nyamazeni, hakuna uchaguzi, tungenyamaza. Tuna kazi zetu za kufanya. Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda. Kama kweli nchi haihitaji mfumo wa vyama vingi, ni vizuri wakafuta kuliko kupoteza maisha yetu. Sisi Chadema ni watu wadogo sana. Hatuwezi kuilazimisha serikali ya Tanzania kama haihitaji mfumo wa vyama vingi inyamaze, na sisi tutanyamaza. Hatuwezi kurushiwa mahindi kama kuku baadaye tukachinjwa. Haiwezi kukaa vizuri. Tumetoa taarifa ya matukio mbalimbali kabla ya kuuawa kwa Steve. Yako matukio yaliyotukia ya vijana wetu kuvamiwa nyumbani, kupigwa na mapanga na watu wenye silaha.
Hakuna hatua zilichukuliwa. Na hata hivi ninavyozungumza, sina salamu yoyote ya kiongozi wa ngazi za juu ambaye anajua kuna tukio la Steve kuuawa. Hakuna aliyenipa pole, hakuna aliyetoa salamu za rambirambi. Ndugu zangu, nazungumza haya kwa uchungu mkubwa, lakini kama alivyosema mchungaji, Mungu anaona, Mungu anatazama. Yawezekana kuna nguvu watu wanajivunia, maana walipomuua Steve hawakuishia hapo. Walienda kwa kijana mmoja jina maarufu anaitwa Kililendwa. Walifika nyumbani kwake, walimvamia bila kufanikiwa. Walitoka hapo wakaenda kata ya Muungano kwa kijana mmoja anaitwa Elia Mwaruswaswa. Walivunja mlango, waliingia ndani, wakapekua, wakatafuta kila wanachoweza. Huo ni usiku mmoja, ndugu zangu, muone walivyokuwa wamejitawala. Alafu vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwepo mitaani mchana, wanazunguka na magari ya jeshi la polisi. Hawawezi kutulinda usiku, wanatutishia na vyombo vya dola mchana wakati kuna kucha. Mungu anaona. Tulionyimwa haki yetu ya kuwachagua wapendwa wetu, tunajua Mungu atakavyotuongoza. Baada ya kusema haya, hata hivi nimetumia muda mwingi, niko chini ya viongozi wangu wengi walioko hapa, wana nafasi ya kusema. Naomba ikiwezekana, Wanatunduma, mtuvumilie. Tuna wakati mgumu sana. Nyinyi ndio baba zetu, nyinyi ni kaka zetu, nyinyi ni ndugu zetu. Acha na sisi leo tupumue kwenu, mjue tunayoyapitia. Kabla sijawaalika viongozi kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa na kanda na kuendelea, yuko mtu mmoja nimpe tu nafasi ya upendeleo, muda wangu ni mdogo.